Karibu tena katika chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Karibu ili uweze kupata pete mpya ambazo zitakusaidia sana katika masuala ya kibiashara, lakini pia katika mvuto wa masuala mbalimbali, hata masuala ya ndoa ama masuala ya siasa. Karibu ili uweze kupata pete ambazo zina nguvu na zenye ubora na zilizoandaliwa vizuri kwa utulivu. Sharifu Ramadhani amepewa nguvu na karama ambazo akisomea kitu chochote huwa kinakuwa na nguvu. Sawa? Lakini pia ni bingwa wa kuweza kutengeneza vitu hivi na vitu hivi vikawasaidia watu. Na watu wengi wamesaidika kwa Sharifu Ramadhani na mpaka leo wanamiliki pete ambayo imetoka kwa Sharifu Ramadhani ambayo inawasaidia katika majambo yao. Pete akikupa Sharifu Ramadhani, hata kama una biashara utaona mambo yanaanza kubadilika. Kama wateja walikuwa wanakuja kidogo, basi wateja wanaanza kuongezeka. Kama mteja alikuwa anakuja wawili watatu na imetoka, basi wateja utaona wanazidi kiwango. Sawa? Kwa Sharifu Ramadhani huwa ni mtu ambaye anafanya vitu kiuhalisia kutokana na namna anavyoelekezwa na Mwenyezi Mungu. Yeye hana maswala ya ujanja ujanja, yeye anakufanyia jambo na jambo linakwenda vizuri. Kama amekusomea pete ama siku akakwambia pete hii, hata ukivaa pete aina yoyote mambo yako hayawezi kwenda vizuri, basi usibishe, kubali, kwa sababu mtu huyu anakuwa anaambiwa na vitu masikioni kwamba mtu huyu hata akivaa pete hawezi kufanikiwa chochote, ni mpaka aende kwenye masuala ya kimila ya kwao, yani matambiko. Kuna wataalamu wengi, unakuta mgonjwa amekwenda pale kwa ajili ya kufanyiwa tiba, mipango yake haiendi vizuri, basi yeye anamwambia unatakiwa kutoa kiasi fulani hivi na hivi, hamwangalii kwamba inakuwaje. Yeye atamwambia tu na moja mbili tatu, ukiangalia vile vitu sivyo kweli, na atamfanyia. Mwisho wa siku hakuna chochote kinachoendelea. Lakini Sharifu Ramadhani huwa yeye anakupa ukweli. Kama ni maswala ya kimizimu atakwambia ni maswala ya kimizimu, nenda nyumbani kwenu, kutana na wazee wenu, basi ufanyiwe matambiko ya kwenu. Ukisema matambiko hayo kwetu hakuna, lakini atakwambia nenda kwa wazee wanaojua matambiko ya kabila zako, fanyiwa matambiko, utakaa sawa. Kwa sababu kuna watu unaweza ukawafanyia tiba ama ukawapa pete na mambo yao yasiende vizuri kwa sababu ya kitu fulani. Mfano, kuna zile nadhiri ambazo wameacha wazazi wao, lakini mtu ukakuta hazifati zile nadhiri, basi lazima vifungo viwepo tu. Mtu anafungwa na mizimu yake mwenyewe, anafanya kazi, anapokea pesa, lakini hafanyi jambo lolote la maana. Pesa zinakwenda tu na zinapotea pasipo julikana. Ya ndio ile unakuta mtu kama chuma ulete, lakini hapana, ile si chuma ulete, bali inakuwa ni adhabu za kimizimu. Mimi ni haya tu, usisahau kusubscribe.